Jina anaitwa Christopher Timbuka, ni mkuu wa wilaya ya Siha, na katika wiki hii tuna furaha kuwa na timu ya huduma ya msaada wa kisheria ya Mama Samia au Mama Samia Legal Aid. Na tangu kuzinduliwa kwa kampeni hii katika mji wa Moshi, tunafurahi kwamba timu hii sasa imefika katika wilaya ya Siha na kuanzia tarehe 30 imekuwa katika wilaya ya Siha kwa ajili ya kuhudumia wananchi mbalimbali wanaopata na shida za kisheria. Na kama ambavyo viongozi wetu, Waziri wa Katiba na Sheria pamoja na mkuu wa mkoa walivyotoa katika utangulizi, ni kwamba huduma hii inataka kuwafikia wananchi wengi inavyowezekana, na kwa sababu ni huduma nzuri, kwa sababu pia licha ya kwamba gharama ni kubwa za kuhudumia, lakini serikali kupitia mfuko Mama Samia imebeba gharama zote. Kwa hiyo wananchi, wajibu wetu ni kwenda katika makundi ambako yatakuwa yameandaliwa ili kuweza kupata huduma za kisheria. Huduma hizi zinahusu mambo yote yanayohusu migogoro ya ardhi, mirathi, ndoa na masuala yote ya kisheria. Na katika wilaya yetu ya Siha, timu hii itafanya kazi katika kata 10. Kata hizo ni pamoja na Gararagua, Ngare Nairobi, Miti Mirefu, Sanya Juu, Nasai, Songu, Donyomuruak, Makiwaru, Karansi na Olmelili. Na katika maeneo haya ni kwamba vituo vinakuwepo pale, lakini kila mwananchi anaweza kwenda kwenye kituo chochote ambacho ataona kiko karibu na eneo lake kwenda kutoa kero yake, na wataalamu wa kisheria waliopo katika maeneo hayo watashughulikia kero hizo, na hata kama wataona kwamba kuna haja ya kuendelea kwenda kwenye ngazi nyingine, basi wao watamsaidia katika kuandaa nyaraka kwenda kwenye maeneo mengine, hasa katika maeneo ya mahakama. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwasihi sana wanasiha wote waweze kutumia fursa hii ya siku 9 tulizonazo katika wilaya ya Siha ili waweze kupata huduma za kisheria. Kama tunavyofahamu, kuwapata huduma ya kisheria katika hali ya kawaida ni gharama, lakini hii Mheshimiwa Rais ametoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tuitumie nafasi hii ambapo hakuna gharama yoyote kwa mwananchi, wewe ni kwenda tu pale na kutoa malalamiko yako au kero yako au shida yako yote ya kisheria ili uweze kusaidiwa. Na katika kipindi cha siku 9 hizi tunaomba kwamba wananchi wajitokeze kwenye maeneo yale ili waweze kupata huduma. Lakini baada ya siku 9, kwa wale ambao wataonekana kwamba kuna haja ya kuendelea, basi huduma hii itaendelea pia katika wilaya yetu, ili wale ambao watakapopatwa na matatizo zaidi au wale watakaohitaji huduma zaidi basi waweze kuhudumiwa. Timu zetu zipo na baadhi ya wataalamu waliopo katika timu hizi wanatoka katika wilaya yetu ya Siha. Kwa hiyo wataendelea kutoa huduma hii hata baada ya hizi siku 9 kuisha. Lakini katika siku hizi 9 ni siku muhimu sana, kwa sababu utapata huduma kutoka kwa wataalamu wengi kwa wakati mmoja na wengi wataweza kushughulikiwa, na huduma hii itapatikana kwa ngazi mbalimbali, ikiwa ni mahakama za mwanzo, mahakama za mahakimu wa kazi, mpaka hata mahakama kuu utasaidiwa. Kama ni kuandaa nyaraka mbalimbali, utapewa msaada namna ya kuandaa nyaraka. Kwa hiyo naomba sana tutumie nafasi hii ili tuweze kupunguza na kumaliza migogoro katika jamii yetu, na pia kwa wale wenye changamoto mbalimbali za kisheria waweze kusaidiwa kuhudumiwa na Mama Samia Legal Aid Campaign.